Karibu kwenye chaneli yako ya Botanic TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mamlaka ya hifadhi nchini Tanzania, Serengeti, imethibitisha kifo cha simba mkubwa Bob Junior ambaye alitawala kwa muda mrefu. Kifo hicho kimethibitishwa na mkuu wa mamlaka hiyo Shereni, ambaye amesema kifo cha Bob Junior kimewasikitisha sana. Kama tujuavyo, utawala hauko kwa binadamu tu, hata kwa wanyama wamejipa utawala wao. Bob Junior alikuwa ni mtawala mkubwa wa Serengeti ambaye alikuwa anaogopesha. Hata hivyo, watoto wake mwenyewe ndio waliomuua, ambao walishirikiana kuweza kuondoa utawala wake. Hii inatokea kwa wanyama pindi ambapo wanapokaa muda mrefu bila kusumbuliwa na mtu yoyote. Na utawala wake ulikuwa wa mgogoro kiasi ambacho walikuwa wanamvizia kila wakati baba yao ili kuondosha utawala huo. Bob Junior husifika kwa sifa nyingi sana, ambazo sifa hizi ndizo zilompa maarufu sana kwenye mbuga ya Serengeti. Moja kati ya sifa hizo ni kuwa mtulivu, hana makero hasa kwa watalii. Na watalii pindi wakija kutembea eneo lake, basi huwa wewe wa kwanza kupiga picha na kuwa karibu na watalii. Kipindi cha utawala wake Bob Junior haijatokezea mgogoro wote na watalii. Simba walikuwa wametulia, hasa akiwepo yeye. Sasa tuusubiri utawala wa simba mwingine. Je, utakuwa utawala mzuri? Utakuwa utawala wenye kupendezesha kwa watalii? Au utakuwa utawala wa kuvurugana tukawa hatuelewane ndani ya Serengeti? Da, pumzika salama Bob Junior. Ulikuwa mtulivu, mkarimu, msikivu, mwenye kusikiliza matatizo yote yaliyokuweko kwenye kambi yako ya Serengeti. Asante kwa kuangalia Botanic TV, kwa wa kwanza kupata taarifa hizi. Asante.